Dalili ya kwanza, kipimo cha kuonesha kwamba huu mnazi una ugonjwa, kama kuna vidaka, kuna vitu vinaitwa vidaka, kuna madafu, kuna nazi, hivyo vitu vyote vinatelemka. Kwa hiyo mnazi unakuwa bado wa kijani, lakini hauna kitu chochote, hauna vidaka, hauna madafu, hauna nazi, unakuwa mti tu. Kama mfano kama mnazi ule pale pale juu pale hamna kitu chochote, tunaona ule hauna nazi, hauna vidaka, hauna madafu, lakini bado wa kijani. Kile ndio kipimo cha kwanza. Baada ya hapo, kinachofuatia mnazi kuwa makuti yake kwa rangi ya njano. Hiyo ndio hatua ya pili. Hatua ya tatu, makuti yote yanakauka kutoka kwenye njano, yanakauka yote. Yakishakauka, kwa mfano kama unavyoona, kama vile ukishafika, ile ndio awamu ya pili, makuti kuwa ya njano. Ikishatoka awamu ile, inakuja awamu hii, makuti yote yanatelemka, mnazi unakuwa mti tu umekaa, gogo ambalo linakuwa halina kazi tena. Kwa hiyo kuna awamu tatu tofauti tofauti.
Kwa hiyo tunachokusudia, wahusika wa serikali akiwa waziri wa kilimo alifanyie kazi hili ili lifikie sehemu ya tamati ya kuona kwamba nini kinafanyika ili aweze kutusaidia kutokana na tatizo hili. Hilo ndo hali halisi. Kwa hiyo kwa sasa hivi uchumi wetu unashuka. Kuna mtu anaangusha nazi 5,000, leo unaenda kuangusha nazi 1,000 na bado homa inaendelea. Kuna shamba jingine lina uwezo wa kuangusha nazi 2,000, unaangusha nazi 100. Kuna sehemu unaangusha nazi 1,000, hakuna kitu, minazi inaendelea kufa. Kwa hiyo kuna watu tunahusika kutokana na maisha, ambaye mwenye uwezo wa nazi 100 na nazi 2,000, maisha ni yote ya kawaida, inahitaji huduma za afya, kusomesha watoto, chakula na mambo mengine.
Kwa athari hii iliyotukuta, na imani kwamba hii minazi ndio inatusaidia, na katika kukatwa kwa mnazi leo hii, manake kila unavyokata unafikia hatua kwamba ukipanda mwingine ndani ya miaka 7 mpaka miaka 10 ndio unakula, na hii ndio inatusaidia sisi kwa sababu masoko yetu kama hivyo yanatusaidia kupeleka Somalia, Dar es Salaam, Mbeya, Dodoma, Komoro, Zanzibar. Sasa kwa hali kama hizi, na imani itafikia kwa mazingira haya, itaagizwa nazi hata nje kwa jinsi minazi inavyokufa ghafla binivu. Tutafikia kuagiza nazi kutoka nje kwa hali hii inayojitokeza inayoshamiri ya ufaji wa hii minazi.
Mimi hapa malalamiko yangu makubwa kuhusiana na utaratibu wa kutibu hii homa. Homa hii inaonekana kwa muda mrefu maeneo mbalimbali, haisijasikia tiba yake. Na hapa Ng'apa imeingia kama miezi 6 iliyopita na imeshaathiri vibaya sana. Sasa mimi wito wangu naiomba serikali isione kwamba tu kusini kuna korosho na ufuta na mbaazi tu, waone kwamba nazi nazo zipo huku. Watusaidie, tunaomba watusaidie. Mheshimiwa Bashe huyo kama ataiona hii interview basi atusaidie. Tunajua kwamba jirani kuna vyuo vya utafiti, kuna vyuo si vya nini. Wamekuja maafisa gani fulani kutuambia kwamba hii homa haina dawa. Sasa hili jambo hili litakuwa kwaje? Tujakubaliana nalo kwamba homa hii haina dawa. Sisi kwa uelewa wetu, Mwenyezi Mungu amesema homa zote zina dawa isipokuwa uzee tu. Sasa wao tuambia dawa yake kukata, na tumekata sasa mpaka tumeishiwa nguvu. Maana kila siku unakata mnazi 50, 30, 50, 30 kwa mtu mmoja tu. Sasa tumeishiwa nguvu. Sasa tunaiomba serikali tusaidie hili jambo, itume watu wake waje kuchunguza hili jambo, labda huenda ikapatikana jibu, kwa sababu hakuna kitu bila kuja kuangalia. Mheshimiwa Bashe atume watu wake waje kuangalia, huenda ikatusaidia kidogo, la sivyo hali itakuwa ngumu zaidi. Sio kwa sisi wakulima tu, manispaa yote ya Lindi inategemea ushuru, wanakuja kuchukua kila siku hapa manispaa wanazi. Sasa kifo atachukua nini? Sasa tunaomba serikali tusaidie jambo hili kwa dhati kabisa, tuko chini ya miguu yao kwa namna yoyote ile, kwa sababu inaonyesha kama dawa ipo, sisi hatuwezi kuifikia kuipuliza hii minazi juu. Labda serikali inaweza kutusaidia helikopta au vitu gani, vitu vyovyote vya kupuliza dawa hizi.